Habari, karibu sana leo kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vizuri vya afya. Leo katika kipindi chetu cha afya utakuwa nami Dr. Paulina Ngailo. Karibu sana, tutaenda kujifunza sababu na dalili za kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi kwa wanawake. Mvurugiko wa hedhi kwa mwanamke ni jambo ambalo linawashangaza sana watu mbalimbali na kujiuliza maswali mengi mengi sana, ambao kama wanawake wanapata shida na kufikiria mambo kadha ya kadha. Twende basi tukaone nini maana ya hedhi. Hedhi ni kipindi ambacho wanawake hutoka na damu ukeni. Wanawake wengi hupata hedhi kila baada ya siku 28 na wengine ni siku 29 na wengine mpaka siku 31. Hivyo basi kuna baadhi ya wanawake hutokea na siku nyingi sana katika mzunguko wao. Vile vile tunaona kuna watu wengine wanakuwa wanaenda siku 3, 5 mpaka 7. Hiyo ni kawaida sana kwa wanawake. Hivyo hivyo tunaweza kaona vile kwa nini mtu anapata uvurugiko wa hedhi. Kabla ya kuona sababu na dalili ambazo zinapelekea mvurugiko wa hedhi, twende tukaone nini ya maana ya kuvurugika kwa hedhi. Kuvurugika kwa hedhi ni ile hali ambayo au kipindi kile ambacho mwanamke au mdada anapata changamoto katika mzunguko wake. Anaweza asione siku mwezi mmoja, miwili au kadhaa, au akaingia ndani ya mwezi mmoja mara mbili kwa mwezi. Hivyo basi anapata mwanamke changamoto mbalimbali. Nadhani unakuwa unajiuliza kwa nini kinatokea kitu kama hicho. Kunakuwa na mambo mengi mengi ambayo kama mwanadada au mtu inampelekea akapata hiyo changamoto. Vile vile hiyo hali unaweza ukashangaa mtu mwingine anakuwa ghafla tu hakutegemea kupata mzunguko wake na ghafla mzunguko huo ukatokea. Hivyo basi inampelekea mtu kupata disturbance mbalimbali na kuanza kujiuliza maswali mengi ambayo hayakuwa na majibu. Muda mwingine unakuta kabisa mtu hapati hedhi yake kwa kipindi cha muda mrefu sana, ambapo pia anakuwa anajiuliza na anapata confuse ambayo anaweza kaenda mpaka hospitali akapima kuhusu kupata ujauzito na akakutwa ujauzito ule hakuna. Basi mwanadada au mwanamke, twende ukaone sababu mbalimbali na dalili ambazo zinakupelekea kuona mvuruguko wako wa hedhi. Sababu ya kwanza leo tutaenda kuiona ni kwamba kuwa na mabadiliko ya mazingira ya kadha kadha. Unakuta wewe ni mfanyakazi au mfanyabiashara au ni mtu wa kusafiri safiri, unahama makazi moja kwenda kazi lingine. Kwa mfano, unatoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, unatoka mkoa wa baridi kwenda mkoa wa joto. Hiyo ni sababu kubwa sana ambapo inakupelekea kupata hedhi yako kwa shida au kukosa kabisa na kupelekea mvuruguko wako wa hedhi kupotea. Sababu ya pili ambayo inaweza kakupelekea mtu kupata mvuruguko wa hedhi ni msongo wa mawazo na hofu na oga. Mwanadada, hatujasema kwamba mtu usiokuwa usiwaze, lakini ukiwa na mawazo mengi na kupelekea mvuruguko wako wa hedhi au mzunguko wako wa hedhi kuharibika na kukosa mpangilio wako mahili au mpangilio wako au mzunguko wako kuwa vizuri. Kitu cha tatu ambacho leo tutaenda kujifunza ni mimba kuharibika. Mimba kuharibika ni aina ya sababu au dalili ambayo inampelekea mwanadada kupata shida na kufanya mvuruguko wake kupotea. Kitu cha nne ambapo leo tutaenda kujifunza ni UTI na fungus za mara kwa mara au UTI ya muda mrefu. Unakuta mtu unaenda hospitali au unaumwa UTI ya mara kwa mara, haupati ile dawa inayostahili na ile dawa inayotakiwa. Ukijisikia tu vibaya kidogo unachukua dawa unakunywa, hivyo inakupelekea kupata shida na kutotibia kile kitu kwa usahihi. Kwa hiyo ukiwa na wale UTI na zile fungus za mara kwa mara zitaenda kusababishia mvuruguko wako kuharibika kwa sababu kile kitu ambacho hujakiweza kukitibia. Namba 5 ni maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Maumivu makali hayo yanaweza kapelekea maumivu ambayo mtu anashindwa kuyavumilia. Hiyo pia ni sababu ambayo ni hatarishi kwa dada, kwa sababu anakuwa na bakteria au infection walioingia katika mfumo wa mkojo, ambayo hiyo inampelekea mdada huyo au mwanamke huyo kuvurugika kwa hedhi.
Sababu ya sita ambayo tunaenda kuona ni matatizo kwenye mfumo wa homoni zake ambao kwa kitaalamu tunaita hormone imbalance, ambapo homoni zake zinakuwa haziko sawa, ambapo unakuta mtu kiwango chake cha homoni kinabadilika badilika. Hivyo basi usisite kwenda hospitali kwenda kupima kujua homoni zako zipoje. Kitu kingine cha namba 7 ambapo tunaenda kuona leo ni kuwa na hedhi ambayo yenye maumivu makali. Kwa nini tunasema hedhi yenye maumivu makali? Unakuta mtu akiingia period anapata maumivu ambayo sio yale ambayo anatakiwa kupata, anapata maumivu ambayo anashindwa kuvumilia, kiasi kwamba saa nyingine watu wengine ili wapate maumivu anakuwa anatumia dawa au anaenda kuchomwa sindano hospitali. Hiyo ni dalili hatari sana, kwa sababu anakuwa na shida katika mfumo wake au mfuko wake wa uzazi. Kitu kingine ambacho tunaenda kujifunza ni namba 8, hedhi ambayo inaambatana na kichefuchefu na kuharisha. Hiyo sio kawaida kwa wanadada kupata hedhi ambayo unapata kuharisha. Kwa hiyo nenda hospitali ili upate majibu zaidi. Kitu kingine ambacho tutaenda kujifunza ni kukosa mtoto kwa muda mrefu. Ukikosa mtoto kwa muda mrefu, hiyo ni sababu ambayo utakuta hedhi zako lazima zipangilie au zivurugike. Sababu ya 10 ambayo inampelekea mwanamke na mdada kupata changamoto ya kuvurugika hedhi yake ni kwamba kuwa na uvimbe katika kizazi au kwenye ovari na kwenye mirija ya uzazi. Ukiwa na changamoto hiyo, pia hedhi yako itakuwa ina change mara kwa mara, ambapo inakuwa sio kawaida. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, tumeona sababu kadha kadha ambazo zinampelekea mwanadada au mwanamke kupata changamoto nyingi ambazo zinavuruga hedhi yake. Kama tunavyoona hizo sababu ambapo zinakuwa zina mambo na vitu mbalimbali ambapo vinapelekea, ambapo tushazielezea ili tuone. Najua utakuwa unajiuliza nitafanya nini ili niweze kupata suluhisho ya majibu yangu. Jibu ni kwamba unatakiwa uonane na daktari haraka iwezekanavyo ili aweze kukupatia uchunguzi kwa haraka na kufanyia matibabu ili mzunguko wako uzidi kukaa sawa na kurudi katika hali yake ya kawaida. Pia unabidi uzingatie, kwa maana usipozingatia unaweza ukapata madhara mbalimbali. Madhara ambayo unaweza ukapata endapo mzunguko wako utaharibika, jambo la kwanza, kutapata mimba ambazo zinakuwa zisizotarajia na mimba ambazo haukuzipanga. Hilo pia litakupa wakati mgumu. Kwa hiyo unabidi uonane na daktari ili akufanyie uchunguzi na kupatia matibabu mbalimbali ambapo itakusaidia kumuvu kutoka mzunguko ule wa kubadilika badilika na kuwa mzunguko mzuri. Hivyo mtazamaji, tuonane tena katika vipindi ambavyo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya, ambapo utaendelea kwa nami Dr. Paulina Ngailo. Usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kucomment. Karibu tena kwa wasaa zaidi. Bye na kwa elimu sana.